Wanasema siku zote baba atabaki kuwa baba. Nazungumza kwa sababu gani? Nishamfunga mai wangu zaidi ya mara 6. Leo hii naenda kukaribisha tu ratiba.
Naona pameshachangamka mapema.
Of course, kwa sababu unajua sisi wana Yanga furaha yetu kokote, hata ikiwa katikati ya bahari. Kwa nini nazungumza hivyo? Nishampiga mtani wangu zaidi ya mara 6. Na hii najihakikishia kwa sababu nina timu nzuri, nina wachezaji quality player, nina mwalimu quality player, nina rais quality player, na sisi mashabiki pia, mashabiki quality player. Nazungumza kwa sababu najiamini nina vigezo na kikosi changu. Umeelewa? Hawa ndugu zangu wanajifariji kwa sababu gani? Yaani kwanza ukiangalia sasa hivi ni wachache. Sisi ninapokuambia kwa Zanzibar nimepiga simu toka jana, mdogo wangu katangulia. Loji zote, apartment zote zimejaa. Na ukiuliza unaambiwa ni wananchi. Jinsi gani watu wameitika. Umeelewa? Hawa ndugu zetu hawa mbona furaha zote wanafurahi wana nini? Yaani kama kujifariji. Lakini ukiangalia yote 9-10, sisi wananchi, sisi wana Yanga, Tanzania hii tunataka tuwakilishe umma. Yaani ndani ya miaka 5 mbeleni, sawa. Hata mtoto wa miaka 5 akizaliwa anajua Tanzania ni klabu hii moja, Dar es Salaam Young Africans, chini ya Rais Engineer. Na sasa hivi tuna kampeni Engineer, tunataka tutengeneze katiba. Yaani ndani ya miaka 10 ijayo Engineer asiwe na mpinzani. Yaani aendelee, aendelee. Kwa sababu gani? Leo hivi unakosaje kumpa mtu fursa yule mtu ambaye anaitengeneza timu vizuri? Sisi wana Yanga hatuna makando kando. Sisi wana Yanga tunajisajili, tunahakikisha leo hii hata tukimwambia engineer hata kama kalala saa 7 za usiku. Umeelewa? Baba tunamtaka mchezaji fulani kwa pesa zetu sisi wenyewe ambao tunajisajili wanachama. Sio lazima ifanyike vizuri.
Bana, inaonekana kama unajiamini sana, lakini kwa upande wa Simba Sports Club pia wameingiza maingizo mapya ambayo yanafanya vizuri kwa sasa. Haikutishi hiyo ama haikupi hofu?
Ukiangalia maagizo ya Simba ni sawa sana ni wanasema kile kikundi cha kina mama kile cha SACCOS kile. Hasa sijui hasa kile cha kila siku 3750 ndio kama maigizo ya Simba. Kwa nini nazungumza hivyo? Ukiangalia yani wachezaji ambao wamewasajili Simba, yani hawaniogopeshi, ni wachezaji wa kawaida. Kwa sababu ukiangalia hata ile mechi ya dhidi ya Dodoma, mimi mwenyewe niliangalia, wenyewe walianza sasa hawa wanaume kule wafanya kazi. Sasa kipimo tu cha Dodoma mimi wataniweza?
Walikuwa wanatunza energy pengine kuelekea mchezo wa dabi.
Mimi labda nizungumze kitu kimoja. Wanasema siku zote baba atabaki kuwa baba. Nazungumza kwa sababu gani? Nishamfunga mai wangu zaidi ya mara 6. Leo hii naenda kukaribisha tu ratiba. Umeelewa? Ila naomba tu kitu kimoja, asije na matokeo yake mkononi. Nazungumza kwa nini? Kama atakuja matokeo yake mkononi, atachokikuta, kitachomkuta, sitaki lawama. Kwa sababu sisi Yanga tuna kaida moja. Kuna wakati tunacheza mpira kama hatupo hivi, alafu kuna wakati tunacheza mpira serious. Tunakuangalia, je, umekuja vipi? Ukija kiheshima, basi sisi tutakuheshimu. Lakini kama ukija kwamba unakuja kukukamia, tutakudhalilisha. Muulize JKT kilichomkuta. Hakuamini. JKT si timu nzuri, lakini sisi tulionyesha mpira tofauti. Kuna watu tuliwaambia mechi ya zidi ya Namungo, tulicheza kama hatupo hatupo hivi. Lakini angalia kichwa akasema, oh, wamecheza mechi ya Namungo kwa kawaida tu. Kwa sababu yeye matokeo yake alitegemea kwamba mimi piga huwa JKT atanisimamisha. Alafu yeye Dodoma ni hasa angalia mbele kwa ajabu. Kwa hiyo nakwambiaje siku zote kabla hujajitetea, umeona, angalia jinsi ya kujidefense. Mimi na kikosi kipana brother, nina wachezaji international na wachezaji ambao wamekuja Yanga, wamekuja kutetea taifa. Ndio maana mimi leo hii nimemwacha mke wangu nyumbani naenda zangu Zanzibar kwa sababu Yanga iko hapa. Naipenda sana Yanga.
Leo dabi inachezwa Zanzibar, lakini tukijaribu kufuatilia rekodi tunaona kwamba Simba ameshinda mara nyingi Zanzibar kuliko Yanga. Ameshinda mara 3, Yanga ameshinda mara 2. Rekodi hii haikutishi, pengine inawezekana ikawa ni sehemu ambayo Simba anatumia kuvunja uteja pia.
Naweza nikasema kimoja, ndani ya miaka 5 au 4 iliyopita sisi tulikuwa tunasuasua kwa sababu tulikuwa tuna uongozi imara. Hatukuwa hatuna mdhamini imara. Hatukuwa tuna rais ambaye mwenye mipango. Lakini Mungu alivyojalia ndani ya miaka 3 iliyopita tuliteseka, tulihangaika, tukafanya tafiti, Mungu akamshusha injinia, akaja afanya balaa zito sana ndani ya Yanga. Kuna wachezaji ambao tulioacha muhimu mpaka tukonyewe mashabiki wakasema tutatoboa, lakini injinia akasema mimi najua mpira, mimi najua wachezaji. Leo hii injinia ametuheshimisha. Leo hii injinia anaenda kuvunja uteja Zanzibar. So amesema ametuzidi kwa mara 3, tunaenda kuvunja uteja leo. Ndio maana nikasemaje, sisi Yanga tunakuangalia jinsi unavyokuja. Ukija kwa heshima basi tutakuja kwa heshima, lakini ukija matokeo yako mfukoni, sisi tutakuonyesha kwamba sisi tunalijua soka. Leo hii ukiangalia tu basa, sisi haturopoki, sisi tunajua mpira. Ndio maana sisi mashabiki sisi wa Yanga tuna uweledi, umeelewa? Tunajua thamani ya Yanga.
Tunajua thamani ya wachezaji, ndio maana tunajisajili kwa wakati na ndio maana tunajileo. Leo hii ukiangalia wanahangaika, wanajifariji tu hapo. Lakini kwa tu ukweli blaza, kesho Jumatatu kuna watu watakuja hapa, wengine watapoteza simu na kuna wengine watakuja na vile mkononi. Ai, sio tu kweli nakwambia.
Sawa, tumalize mchezo wa leo, tutegemee nini sasa?
Cha kwanza nidhamu kwa Yanga, cha pili ushindi kwa Yanga na cha tatu furaha kwa mashabiki. Nazungumza kwa nini? Sisi Yanga tuna watu wa kutuzuia. Sisi Yanga ni timu kubwa. Sisi Yanga tunajulikana Afrika Mashariki nzima. Brother, Yanga International. Yanga is a big team. I love Yanga. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Leo saa 3 tukutane pale Stadium Amani. Mapema sana. Leo mnyama namteketeza. Leo mnyama namuonyesha kwamba mimi ndo mfalme. Yeye anaitwa Simba, mimi ndo mfalme wa Tanzania.
Bana, shukrani.
Inshallah, asante sana.